Viongozi na mashehe 22 wa kundi la Uamsho linaloongozwa na Shehe Faridi Hadi pamoja na Shehe Abdalla Mselem ambao wanatuhumiwa kwa ugaidi leo wamefikishwa katika mahakama ya rufaa chini ya ulinzi mkali wa vikosi mbalimbali vya jeshi la polisi kwa ajili ya kupinga kusudio la serikali la kukataa rufaa dhidi yao. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Kesi hiyo kwa zaidi ya miaka 2 imekuwa ikiendelea katika mahakama Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo mawakili wa upande wa washtakiwa wamekuwa wakitaka ifutwe kwa madai kuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Akizungumza baada ya kumalizika kwa kesi hiyo, wakili wa watuhumiwa hao 22 Juma Nasoro wamesema wamekwenda kuweka pingamizi katika mahakama ya rufaa baada ya mawakili wa serikali kuwasilisha maombi ya kukata rufaa dhidi ya mahakama kuu ambayo ilitamka kuwa mahakama ya Kisutu ambayo inasikiliza kesi ya mashehe hao ina mamlaka ya kisheria kutamka kuwa mashtaka wanayotuhumiwa Sheikh Faridi na wenzake kuwa ni halali au la. Hata hivyo, kwa upande wa mawakili wa serikali hawakuridhika na hatua hiyo na kupeleka pingamizi, ikiwemo kuahishwa kwa pingamizi kwa upande wa washtakiwa chini ya majaji watatu wa mahakama hiyo ambayo walisikiliza hoja za pande mbili ambazo watazitolea uamuzi pindi shauri hilo litakapoitishwa tena.
Mahakama leo imesikiliza hilo pingamizi, hoja za pande zote mbili. Tumeweza kuonyesha kwamba maombi yetu ni sahihi kwa sababu kule mahakama ya Kisutu upande wa mashtaka wamekuwa wakiahirisha ile kesi kwa takriban miaka 2 sasa.
Wakati wa kesi hiyo ikiendelea nje ya mahakama, ulinzi mkali wa vikosi vya jeshi la polisi, magereza pamoja na wale askari kanzu walitanda kila kona, huku magari ya maji ya kuwasha yakiwa yameegeshwa pembeni, ambapo wananchi waliokuwa wakipita katika eneo hilo pia walikuwa wakizuiwa. Ndugu jamaa na marafiki waliofika katika eneo hilo walionekana wakipaza sauti wakati watuhumiwa hao wakipandishwa katika basi la magereza kurudishwa rumande, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.